Hizi ni kurasa tatu za mastaa wakubwa muziki ulimwenguni. Huu ni ukurasa wa Instagram wa rapper Gunna ambaye tarehe 31 mwezi Januari, yani mwezi uliopita, alishare video hii ikimuonesha akifanya mazoezi ya kukimbia huku kwa nyuma akisindikizwa na magari ya kifahari. Hapo kuna Range na Black Cadillac, kama ambavyo vyanzo mbalimbali vya kihabari walieleza kuwa haya ni magari yake ya kifahari, na licha kuwa alikuwa akifanya mazoezi haya ya kukimbia na kusindikizwa na magari haya, huu ni ulinzi ambao aliamua kutembea nao. Yani licha kwamba ni magari yake ya kifahari, lakini watu ambao walikuwa wakidrive kwenye magari husika walikuwa wakimpa tu ulinzi kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Hii ni video ambayo iliweza kuvutia watu wengi sana, yani kwamba ni star anaishi maisha ya ufahari, ana fedha, badala ya kuacha magari haya kwenye garage yake ameamua kufanya nayo mazoezi, yani kwamba yeye anakimbia, lakini kwa nyuma magari haya ya kifahari yanamfuata taratibu kwa nyuma. So ni video ambayo iliweza kwenda viral pakubwa sana. Haikuishia hapo. Wiki moja iliyopita, masiku 7 zilizopita, mwimbaji wa muziki Jason Derulo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram akaja kushare video hii ambayo inamuonesha ni kama aliamua kuifanya kuwa sehemu ya challenge kwa kile ambacho alikianzisha rapper Gunna. Yeye hapa anaonekana akiwa Dubai akifanya mazoezi ya kukimbia barabarani huku akisindikizwa na magari mawili ya kifahari. Gari la kwanza hili ni Rolls Royce na gari la pili ni Bugatti. Sasa kama kile ambacho alikifanya rapper Gunna, kuonekana anakimbia huku anachukua maji kwenye gari fulani na kisha anakunywa na kurudisha kwenye gari jingine. Hapa Jason Derulo akafanya hicho hicho kitendo, yani kukimbia akisindikizwa na magari na kisha kuchukua leso na kisha kujifuta, na baada ya hapo akakimbia kwa kasi zaidi. Sasa kwa nchini Tanzania hii leo ama dakika kadhaa zilizopita, mwimbaji wa muziki Harmonize ameamua kupita na hii trend baada ya kushare video hii ikimuonyesha akifanya jogging ama mazoezi ya kukimbia barabarani huku akisindikizwa na magari yake ya kifahari. Kwenye hii video Harmonize hapa anaonekana akisindikizwa na magari kama Range, kuna Defender na magari mengine ya kifahari ambayo unaona katika video hii husika. Sasa huenda kwa Afrika Mashariki upande wa mastaa kubwa, Harmonize ameamua kupita na huu pepo ama kuungana na Gunna, Jason Derulo naye pia kuweza kufuatia kwa kufanya mazoezi huku akisindikizwa na magari ya kifahari ambayo anamiliki. Nafahamu kwa Afrika mastaa wengine wanaweza kufanya mambo kama haya, hasa ambao wanamiliki magari ya kifahari kina Burna Boy, Wizkid, Davido, Diamond, hasa majina makubwa ambao kwenye collection ya magari yao wamejaza magari ya thamani kama Rolls Royce, Lamborghini, Bugatti, Ferrari na magari mengine tu ambayo ni brand kubwa. Utofauti kidogo ambao amefanya hapa Harmonize kwenye video ni kuchukua leso kwenye gari jingine na kisha kujifuta afu akalitupia kwenye gari la mbele kabisa kama unavyo hapa. Sasa nataka ushushe comment yako, ni nani ambaye katisha zaidi? Hii hapa ni SnS Management.